Ikiwa ni takriban wiki moja imepita tangu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kufanya ziara jijini Dodoma, ziara ya kushtukiza, huku akieleza kukerwa na hali ya uchafu hasa kwa jiji la Dodoma.
Zoezi la usafi nchi nzima na hususan katika majiji yetu liwe ni zoezi endelevu. Makao makuu ya nchi yetu ni hapa katika jiji la Dodoma. Lazima jiji hili liwe mfano wa usafi. Changamoto hizo zinatatulika, sababu nilitaka kumuuliza meya, ameshakwenda kwa waziri wa nchi TAMISEMI akaeleza shida zake, limeshindwa kutatulika kweli? Mmekaa na hawa wananchi, hivyo vikundi mnavyosema, mkae navyo mpate usuluhisho wa pamoja. Mimi kinachonikera bado ni uchafu. Tusitafute visingizio, tusitafute visingizio ndugu zangu. Saa hizi mvua haijanyesha, ikinyesha mvua na hali ndiyo hii, tutaanza na vipindupindu Dodoma. Haiwezekani. Wananchi hawa wanahitaji hata hewa safi wanapofanya biashara zao namna hii. Hata vyakula tunavyonunua inakuwa ni shida, tutapata magonjwa. Lazima tutafute suluhisho la kudumu.
Mwananchi Digital imepita mitaani hasa kwenye maeneo ya masoko makubwa ya jiji la Dodoma kuangalia pengine hali ya utekelezwaji wa maagizo ya makamu wa rais ilikuwaje, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa, tukianza na soko la Sabasaba.
Kwa majina naitwa Victor Charo, ni katibu msaidizi soko la Sabasaba iliyokuwepo jiji la Dodoma. Kuhusu masuala ya usafi ndani ya soko, tunashukuru Mungu yanaendelea vizuri. Kutoka kauli ya mkuu wa mkoa tuliokaa Jumapili katika Umonga pale, alituelekeza mambo mengi ya kufanya kama sisi viongozi na tumeyatekeleza. Tulivyokuja Jumatatu tulikaa kikao na kamati tendaji soko zima na kuangalia soko kwa ujumla. Kweli tulianza na usafi wa soko la matunda. Tulifanya usafi kwa kila meza, tulifanya usafi kwa kila barabara kuhakikisha soko la matunda linakuwa safi. Kuhusu usafi wa nyuma tunaita miti mirefu, kweli kule kuna changamoto kubwa kutokana na lile eneo linamilikiwa na mtu. Sisi kama viongozi tunakuwa tunapata wakati mgumu sana kulifanyia usafi. Lakini kwa kauli ya mkuu wa mkoa katika kile kikao tulichokaa Jumapili, alisisitiza kwamba jiji linatakiwa liwe safi, na sisi tunaendelea kufanya usafi. Na leo asubuhi tumeamka saa 12 kama viongozi, tumeshirikiana na wafanyabiashara na bibi afya na mtendaji wa kata ya Viwandani, tumesaidiana kusimamia kufanya usafi na tukafanikisha. Kuna vitu ambavyo kama soko tunaomba tusaidiwe na jiji. Kwanza moja, tumepewa dustbin mbili ambazo zipo katikati ya stendi. Kwa kipindi cha mvua, moja inakuwa ni kuna buguza ya yale madustbin kutoa uchafu chini ambao unanuka. Kuna kipindi anakaa mpaka siku 3, 4, 5. Kwa ukubwa wa soko tulikuwa tunaomba kila siku waje wabebe dustbin. Kwa sababu tupo zaidi ya watu 7,000 na wote ni wafanyabiashara. Kuna watu wanaoingia na magari wanashuka Sabasaba. Kwa hesabu ya haraka haraka sio chini ya watu 10,000 na ndani ya soko la Sabasaba. Na yale madustbin ambayo yako mawili yangetakiwa kila siku ya Mungu jioni au mchana yanabadilishwa, kutokana na wakina mama wengi kufanya biashara karibu na lile dustbin kwa ajili ya afya za watu wanaoingia ndani ya soko. Na kingine kuhusu tope iliyokuwepo ndani ya soko. Soko kihistoria, eneo la soko zamani walikuwa wanalima mipunga. Wakati watu wanaingia walikuwa kuna mipunga, lakini walivyoingia wakajaza vifusi wakaweka vibanda. Kuna historia ya soko kutoa chemchem kipindi cha mvua. Ukichanganya na mvua, ukichanganya na chemchem, ndio maana kuna tope nyingi na maji mengi. Lakini tulikuwa tumeshaomba sana toka jiji Watutengenezee mitaro ya maji ambayo maji taka yanatoka Uhindini, watuwekee na vifusi ndani ya soko. Wakishindwa, sisi kama viongozi tutashauriana na wafanyabiashara, tuchangishane, tuweze tukafanikisha kumwaga kifusi kwa eneo ambayo ni hatarishi na maeneo ambayo si mazuri kwa wafanyabiashara ndani ya soko la Sabasaba. Kabla ya kauli ya mkuu wa mkoa, dustbin zilikuwa zinakaa mpaka wiki mbili, wiki moja ndipo wanakuja kutoa uchafu. Lakini kutokana na kauli ya mheshimiwa ambaye ameitoa kwa hawa jamaa, kidogo wanajitahidi, likijaa tu wanapigiwa simu wanakuja kuyatoa. Lakini dustbin zipo katikati ya stendi, bado ni hatari kwa wananchi.
Kuchukua taka.
Hatuna shida ya taka, ila kama kuna magari ambayo serikali imeahidi kwamba imetoa magari 8 kwa ajili ya kubeba taka, kuna eneo nilivyosema ambayo sisi soko hatulitambui, liko nyuma, ambayo tunaita miti mirefu. Ni eneo ambalo lina taka nyingi, lakini wenyewe wamejitahidi, wafanyabiashara wamejitahidi kutafuta magari na kubeba na kupunguza ule uchafu. Ukizunguka kule kuna uchafu, lakini mwisho wa siku tumelizungukia na tumetoa amri kama viongozi na mtendaji kwamba ule uchafu utoke kwa kushirikiana mwenye eneo na wafanyabiashara ambao wanamlipa mwenye eneo kutupa taka. Sisi kama viongozi tumelipeleka juu, tumemwambia mwenye eneo wakiungana na wafanyabiashara wazoe taka waziondoe. Tunataka eneo liwe safi muda wote.
Na pengine hilo eneo taka ni wafanyabiashara walikuwa wakiziweka pale au ni nani hasa?
Mwenye eneo amekuwa na mazoea kuwatoza pesa na watu wanatupa taka. Yeye kwa mamlaka kwamba atasafisha yeye. Lakini sasa umekuwa ni chukua pesa weka mfukoni, usafi haufanyiki. Imekuwa ni tatizo, tumeliingilia kati kama viongozi, wameanza toka jana wameanza usafi, kusomba yale taka na kupeleka sehemu husika.
Na hivi huwa mnalipia usafi?
Kuna baadhi ya watu huwa wanalipia Green Waste. Kila wiki wanalipia. Na kuna baadhi huwa wanasafisha jiji. Ndio tofauti upo hapo. Kuna watu wanalipia Green Waste na kuna jiji inasafisha ndani ya soko, ambao
Kwa hiyo haya mataka yanakuja kuchukuliwa na jiji au Green Waste ndio yanakuja kuchukua hiyo taka.
ni Green Waste. Kwenye yale makontena mawili yaliyoko kwa stand.
Hiyo kampuni bado inafanya kazi.
Inafanya kazi kwa mkataba, walituambia kwamba mwezi wa 8 ndio mkataba wao unaisha. Lakini mheshimiwa makamu wa rais alipenda wavunje mkataba. Lakini kwa kauli ya mkurugenzi aliomba kwamba mwezi wa 8 ndio mwisho wao unaisha, watatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kufanya usafi kwa jiji la Dodoma.
Na baadaye tulifika kwenye soko la majengo nalo ambalo pia makamu wa rais alilizuru, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa.
Ninaitwa Hamisi Juma Bom, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la Majengo. Kwa kipindi hiki toka siku ya Jumamosi iliyopita alipokuja makamu wa rais kwa ziara kushtukiza kutembelea maeneo haya ya dampo, toka siku ile mpaka leo hii taka hazilali. Pia kama unavyoona ya kubebea taka yanakuja mara mbili, yani kila likijaa gari imeshafika, na sijajua napigwa simu na nani, gari imeshafika ni kuzoa na kupeleka dampo. Hilo kiwasa nikawa mwenyekiti nisema kwamba ninashukuru kwa ziara makamu wa rais kufika soko hili, hali ya usafi imekuwa maradufu, yani imeboreka sana, taka hazikai chini, zikija na kusafirishwa na kuondoka. Nashukuru sana katika hilo.
Na kabla ya agizo la makamu wa rais hali ilikuwaje?
Taka zilikuwa ni nyingi sana mpaka tukawaza yamkini huenda labda jiji hawana magari, hawana uwezo, lakini ninashangaa kwa sasa kumbe wakisimamiwa wanaweza. Sasa hivi naona unafanya kazi kwa upande wetu wa soko la Majengo.
Kabla ya hapo walikuwa wanazoa mara ngapi kwa wiki?
Zilikuwa zinarundikana taka, unakuta haya madastibini yamejaa mawili na hakuna gari, na hatukuwa na mtu wa kumuuliza ni nani, kwa sababu kuna bwana afya wa kata alikuwepo, lakini tangia makamu wa rais alivyokuja mpaka sasa taka hazilali, likijaa zimeondoka, likijaa zimeondoka, kama mazingira mnavyoona watu wa habari, hali ni shwari.
Na pengine amekuwa akizoa taka ni jiji ama ni Green Waste, na pengine kuna
Hapana, soko hili tangia sisi tumehamia mwaka 96 wamekuwa katikati wakipita mawakala, walikuwa wakizabuniwa na wanashinda. Ni jiji ndio wanazoa, sio Green Waste. Green Waste wanazoa mitaani huko.
Hapa ni jiji ndio wanaowajibika kwenye soko la majengo, hata Sabasaba ni jiji ndio wanaowajibika. Yeah.
Pengine wito wako pengine ili lisijirudie, mrundikano usije ukarudia pengine kama hali ya zamani, wito wako ni nini?
Ni kwa kweli kama iwapo wakuu wanaosimamia zoezi hili kuanzia mkurugenzi, kama atasimama kwenye zamu, kwa sababu mkurugenzi aliambiwa na makamu wa rais kwamba asikae tu ofisini, avae gambuti atembee. Maana kama atatembea ana watu wake wa chini, wakisimama kwenye zamu zao, mji wetu ni msafi kwa kweli. Yatabakia mambo madogo tu ya kurekebisha. Lakini kama kiuzaji wa taka, kumbe wanaweza. Kama iwapo makamu wa rais amefika sokoni, na wao wafike mara kwa mara, waje waangalie mazingira. Mkurugenzi anaweza kafika sokoni akaangalia mazingira. Tofauti ya taka, kuna mambo mengine ya kujadili humo ndani, kwa sababu hii ni ofisi yao, wametujengea sio wafanya biashara, sisi ni wapangaji wao. Wafike waone kwenye vyanzo vyao vya mapato kuna kero gani zinazohusiana na hilo. Yeah.
Kutoka Dodoma, Mwananchi Digital haina la ziada.